Viongozi wa Kenya Kwanza wamemshambulia vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakimshutumu kwa kuendeleza siasa za mgawanyiko na ukabila kwa manufaa yake binafsi ya kisiasa. Na kwa upande wake, Gachagua na hata wafuasi wake wamezidisha kampeni yao dhidi ya Rais Ruto na wandani wake, huku wakisisitiza kuwa wanapaswa kuwa na viongozi wa muhula mmoja pekee. Wameshtumu serikali ya Ruto kwa kupuuza maslahi ya eneo la Mlima Kenya na hata kuwasaliti wakazi wa eneo hilo pamoja na mkono mkubwa muungano wa Kenya Kwanza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mtazamaji, tumpate Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki, viongozi hao walimkosoa Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga kampeni ya kisiasa inayowahusisha vijana kwa lengo la kuchochea vurugu na kufifisha serikali ya sasa. Wanadai kuwa Gachagua anachochea migawanyiko ya kikanda kwa nia ya kujijenga kama msemaji wa kipekee wa eneo la Mlima Kenya.
Kuna watu wanapiga kelele mingi saa hii, waambiwe watulize boli, ni mapema. Siku ya siasa ikifika tutanyoroshana, lakini saa hii sio wakati wa siasa. Wamezoea wananchi kutumia wananchi vibaya. Ati kazi ya mwananchi ni kuandamana kwa niaba ya kiongozi, wakitafutia kiongozi nafasi ya kuongoza.
We will not allow a group of disgruntled leaders who have no vision, who have no agenda for Kenya, to incite an intergenerational divide in our country and weaponize one generation of our young people against other Kenyans.
Viongozi hao walisisitiza kuwa serikali imejitolea kuhakikisha maendeleo ya usawa katika maeneo yote nchini bila kujali mirengo ya kisiasa. Walisema kwamba matamshi ya mgawanyiko yanazidi kutenga jamii na kuzuia maendeleo ya kitaifa.
And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka mlima, lunch mlima, jioni mlima, unaota mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka mlima Elgon tutasema nini?
Wale mnasikia wakiwa na tetesi za ujinga kwa kona fulani, mjue hawaongei sauti ya Mkikuyu, wanaongea sauti ya tumbo yao ya kujitafutia. Na wakati walipewa nafasi, hata sisi Wakikuyu hatukunufaika.
Kwa upande wake, Gachagua amezidisha kampeni yake dhidi ya Rais William Ruto na wandani wake, huku akisema kuwa wasiote ndoto ya kuingia Ikulu kipenga cha mwaka 2027 kitakapopulizwa.
Unaenda kuchukua pesa kidogo na kuuza hawa kina mama na kuuza wazee na kuuza watoto. Mahospitali hakuna dawa, shule zimesimama, watoto wa university wako nyumbani. Ruto ameharibu kazi, wewe unaenda kushughulikia tumbo yako na kuambia hii watu wafuate Ruto. Mnaweza fuata Ruto nyinyi? Musaliti aende asiende?
Wakijaribu kushika Rigathi Gachagua, Kiambu mzima tunabeba uji, tunaenda mahali watakuwa wamemweka hapo, na uji itakuwa moto.
Unashinda ukisema wewe movement yako inaitwa one term. Na wewe mwenyewe watu ukimaliza the entire term ulifanya half term. Wewe mtu ya half term unaongea juu ya one term na ulishindwa kuconvince wabunge wachache wakupatie kura ndio uweze which capacity do you have ndio uweze kufanya mtu one term?
Mvutano wa kisiasa unaendelea kupamba moto huku mgawanyiko kati ya wafuasi wa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua ukizidi kushamiri. Mvutano huu unaendelea kutishia kuigawanya nchi kwa misingi ya kisiasa na kikabila, huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Margaret Kimathi, NTV.